Nampenda Dida, ni mtu wa watu, aendelee na moyo huo huo. Yeah.
Well, tumeona unakula bata Zanzibar. Then ni nini siri ya mafanikio yako? Tumeona sherehe ya Krish ilikuwa bomba, bata linaendelea. Eh?
Mipango.
Okay. Watu wanajiuliza una hela sana, yani una spend sana, unatoa wapi hela?
Mipango. Hamna kawaida, sema kila kitu ni mipango. Vyote tunavyoviona ni vitu ambavyo nimeviplan, sijakurupuka.
Okay. Tumeona uliweka caption nadhani ilienda viral kuhusu watu wenye roho mbaya. Kitu kama hicho kilikukuta kipi? Nini kilikugusa kuandika vile? Watu gani uliwaongelea mpaka ukaandika caption kama hiyo?
Nilikuwa nazungumzia watu ambao wanachukua vitu wanavibadilisha. Let's say mfano kuna baadhi ya mastaa wakitoka maybe wanakuwa wamependeza, labda wako vizuri, lakini watu tu wanaamua kuchukua picha zao wanazifanya wanavyojisikia wao. Hiyo ni roho mbaya. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia watu wa design hizo.
Well, sawa. Tunaona Cadillac Escalade imeingia mjini, lakini maneno hayaishi kama jinsi ambavyo unavyoona kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye hilo pia una lipi la kuzungumzia?
Tajiri yoyote duniani lazima awe na ile gari, ninachojua mimi. Atakuwa na yote lakini ile pia lazima awe nao. Hicho ndo ninachokijua.
Eti wanasema kwa Marekani ile ni kama Uber tu, ama watu wa kawaida au mtu yoyote anaweza akatembelea. Unaamini hilo?
Sasa mimi sinaishi Tanzania bwana, waulize wanaoishi Marekani.
Okay.
Irene, okay, watu wanauliza kwa nini unatembea sana na Aristote? Yaani kwa nini uko sana na Aristote?
Si rafiki yangu.
Na anakujaza sana, wanasema anakupa sifa ambazo Irene labda huenda astahili kupewa.
Sasa mimi
Yaani wanamaanisha eti yeye ni chawa wako.
chawa ndo nini? Mimi sijui maana neno chawa. Mimi najua ni rafiki yangu Aristote, anapenda kuongea, ndo alivyo.
Okay. Okay, tumeshazoea kwenye red carpets kama hizi watu maarufu wakiwa wanaingia na couple zao na vitu kama hivyo. Irene UWOYA, kwa nini kila kwenye red carpet anakuja peke yake?
Si labda hajaalikwa ndo maana hajaje.
Ila
Anaachaje kuwepo sasa?
Okay, umekuwa mtu wa kuweka private sana mahusiano yako kwa sasa hivi. Kwa nini iko hivyo?
Si unajua tena ukianza ku wabongo hawachelewi.
Okay, labda huyu ambaye amefichwa pengine ndio ambaye anafanya Irene huyu ambaye tunamuona sasa hivi anakula bata, ana enjoy na vitu kama hivyo.
No, that's me. Haihusiani.
Sawa.
Thank you.
Swali la mwisho, la mwisho kabisa, la mwisho. Tumeona leo Irene umeingia na ma bodyguard. Hii inaashiria nini? Kuna maadui wengi ama pengine labda ni namna tu ya kujibrand jini kama jini?
No, yani unajua unapoenda sehemu ambazo kuna watu tofauti tofauti, kuna vitu ambazo unahitaji walinzi kidogo kwa sababu huwezi jua, sio kila mtu anakupenda. Inaweza kaosha chupa ya bahati mbaya, unaweza kaniko, unahitaji vitu kama hivyo sometimes.
Okay, swali la kizushi Irene UWOYA. Una tattoo nyingi sana na nafikiri kila tattoo huwa ina maana. Kwenye bega lako mkono wa kushoto tumeandika salamu. Unaweza ukashare na sisi kidogo?
Yeah, ni sala ya kusali.
Oh, yeah, ni sala ya kusali.
Unani huyu?
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.